Ukipiga simu haishiki, zinashika za Rwanda na n'abarunzenze baratera zikagenda Rwanda. Ndugu zangu, mimi niliwaahidi mkinipa huo ubunge, mimi niliwaahidi mkinipa huo ubunge, ndugu zangu, mimi nitapambana, nitamwomba Mheshimiwa Rais anipe pesa niwajengee mnara mkubwa wa mawasiliano, ili wananchi mahali popote ulipo, hata kama upo kitandani, uweze kupiga simu na simu yako iweze kwenda. Hapo vipi? Ndugu wananchi, leo nimewaletea mrejesho kuwajulisha rasmi kwamba nilipata shilingi milioni 117,500,000 kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Fedha ilikuja tukajenga mnara na kuwekea teknolojia ya 2G, 3G na 4G. Mnara huu ni wa Vodacom. Mnara huu umejengwa hapa Ntobeye na unahudumia idadi ya watu 15,758 na unahudumia vijiji vyote vitatu. Ndugu wananchi, mnara umewaka na unatoa huduma, na kwa kweli kazi hiyo na ahadi hiyo niliyowaahidi nimeitekeleza kwa 100%. Umuntu akazoza kabahenda ngo Ruhoro ntiyakoze. Umuntu akazoza kabahenda ngo Samia ntiyakoze, kandi simwiterera mu buriri wiryamiye. Ntobeye oye! Ntobeye safi! Tuliahidi, tumetekeleza na tumewaletea mrejesho kama mnavyoona. Kwa upande wa TASAF, nimesikia kilio chenu kuhusu TASAF. Mwenyekiti wenu wa kijiji amesimama amesema kuna wananchi hawajalipwa hela zao. Kwa taarifa yenu, mimi ndiye kinara wa kudai hela. Au unasemaje mzee huyu? Mwenyekiti unasemaje bwana? Mimi ndiye kinara wa kudai hela za watu wanazozidai. Nataka niwathibitishie wananchi wote waliofanyishwa kazi TASAF na kwenda kushughulikia malipo yao, fedha zao zitakuja na watalipwa muda si mrefu. Leo na kwenda kuchukua orodha ya watu wote wanaodai ambao hela yao haijaingia na kwenda kuishughulikia, mtapata pesa zenu haraka sana iwezekanavyo. Hapo vipi? Ndugu wananchi, nilipokuja hapa niliahidi kwamba mkinipa ubunge tutamwomba Mheshimiwa Rais twende tukawaletee watumishi ili tuongeze nguvu kazi kwenye shule zetu za msingi na vituo vya kutolea huduma za afya, ili wananchi waweze kupata huduma za msingi kwa haraka pale wanapozihitaji. Naomba niwaletee mrejesho kwamba Ntobeye Sekondari tumewaletea mwalimu mmoja mpya. Amefika au hajafika?
Ashafika na ameshaanza kazi.
Hapo vipi? Niyizanye na diwani wanyu yene yarangoye. Ngombe sana gutamaye nanje. Nikawaletea. Haya. Tumewaletea walimu wawili shule ya msingi Chivu. Walimu wamefika hawajafika? Wamefika.
Wapo wako kazini.
Sasa nimuzo baraze hejuru y'igiti. Ntobeye hoye. Unumva ngo ari abataalamu bo baraza hejuru y'igiti. Aho mu mirambi bakavyuka bari hanze. Ntobeye hoye. Ntobeye safi. Oya mwe muri sawa nyene murabakunda siko? Hapo nilikuwa nachombeza na watania. Ntobeye safi. Kwa hiyo naomba muwapokee vizuri, wajisikie wako nyumbani, si ndio? Ili waweze kufanya kazi nzuri ya kufundisha watoto wetu. Kigina shule ya msingi tumewaletea walimu wawili wapya. Wameripoti hawajaripoti?
Wapo hapa wako kazini.
Hivi kuna hata mwalimu mpya hapa kwenye mkutano wangu? Kuna hata mwalimu mpya kwenye mkutano wangu? Aje hapa bwana, tumpokee rasmi. Aje, waje hapa tuwapokee rasmi. Waje. Haya, Ntobeye shule ya msingi tumewaletea mwalimu mmoja mpya. Hapo vipi? Kwenye afya, zahanati ya Ntobeye tumewaletea watumishi wawili wapya. Vya bintu Vyugenda ugasanga muganga ari umwe nawe yagiye Ngara guhiga amahera yo gutora umushahara wiwe, ukaca usanga sibitari bayugaye. Ntavyo dushaka. Twabazaniye baganga bangahe? Babiri. Umwe nyavuyeho yundi asigareho. Tunawapenda, hatuwapendi?
Mheshimiwa mbunge wa